Niko hewani tena kuyajibu maswali yenu mulioyauliza. Barua nimezipata, nazo nyingi telefoni baba, wengi meuliza swali mama, toa mimba kosa gani dada, tena ni ubaya gani kaka? Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Kutoa mimba ni pepo, ni jinamizi hatari, ni mlango wa kuzimu, ni basi la jehanamu. Toa mimba ni laana, wewe ni roho wa ukahaba mama. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Ndiyo, Biblia inasema kutoa mimba ni dhambi, tena ni kuua, tena ni udhulumaji. Hivi nikuulize swali, wewe una roho gani? Unaua kitoto hakina makosa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Soma kitabu cha Ezekieli 18. Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mtoto mdogo ametenda dhambi gani? Wacha mara moja, nakwambia wacha mara moja. Wewe una roho gani wewe? Tupe mtoto chooni, ehe. Mebeba miezi 9 mama, wamtupa kwenye pipa dada, wamfetua tumboni, siku bado kutimia dada. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Unajua hili swala limekuwa nyeti sana. Nimekuwa nikitembea barabarani, tazama runinga, sikiliza redio, soma magazeti. Nasikia watu wengine vichwa bangi kabisa. Eti wengine wanasema oh, kutoa mimba ni haki. Oh, kumbuka Biblia inasema vile mnataka mtendewe na watu, nanyi mwatendee hivyo hivyo. Sikiliza we dada, mama yako kakubeba miezi 9, kakuzaa, kakulea mpaka leo hii. Mbona basi usitende haki hiyo? Pengine mtoto unayembeba atakusaidia siku za usoni, pengine atakuwa rais, vitu kama na hivyo. Wacha kutoa mimba, wacha. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo.